Hili leo tunaishi ulimwengu wa kila wakala, habari moto moto, imetokea hili leo, mpaka magroups leo ya kusema uongo na kueneza uchafu na ubaya yamezidi. Admin yoyote aliyokuwa na mambo kama hayo katika WhatsApp atambue kwamba kwanza mzigo mkubwa anaubeba yeye kama kiongozi, na ataulizwa siku ya Kiyama kwa kila kilima kichafu na kibaya alichokiruhusu kuingia katika grupu lake na kikaenea. Hayabaki haya mambo hapa hapa tu. Kusengenya haikuwa bado tu kwa ulimi, leo tunasengenya kwa vidole, kubonyeza katika digital na simu zetu hizo, tunasengenya, tunaumbua, tunatukana kupitia hiyo mitandao. Bado usione kwamba haihesabiki hiyo, kwamba hujatukana kwa mdomo ndio si tusi. Unatukana kisaikolojia, unatukana leo kisayansi na teknolojia kwa kupitia mitandao. Ole wako! Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak. Hizo message zako zote utaambiwa zisome, utapita kila pahali uyaone yale uliyoyafanya na kuyazungumza. Allah kuambie kafa, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Uwe makini sana, sio kila unachokisikia unakisema, wala sio kila unalolisikia ni la kweli, wala sio useme kila kitu tu, la. Mara nyingine ni la kweli, lakini pia sio pahala pake kwa kulisema. Mara nyingine ni zuri, lakini unawatizama unaowaambia. Khatibi nnasa ala qadri uqulihim, ongea na watu kwa kadri ya akili zao. Our thinking capacity mablaghuhum min alilmi dhail wa dhaif wa qalil. Jambo zuri kabisa, lakini unawaambia la yatajawazu adhanahum, halifiki hata katika masikio yao, licha kuingia ndani, watakumaliza. Waache, watafutie njia nyingine, watafutie mambo mengine. Na hivi ndivyo alivyokuwa Nabii Nuh. Angalia Nuh anazungumza nini katika njia zake za dawa. Anasema rabbi inni da'awtu qaumi lailan, ya Rabbi, watu wangu mimi nilipoona usiku ndo unawafaa, nilifanya da'wa usiku. Nilipoona usiku haufai, wa naharan, nikabadilisha mbinu, nikawa ninakwenda mchana na asubuhi. Falam yazidhum duai illa firara, ikawa wananikimbia.